Mtazamaji, Jaji Daniel Musinga amewataka mawakili kujitokeza wazi na kuzungumza iwapo wanatashwishi au shauku na mojawapo majaji hao watatu katika kusikizwa kwa kesi hiyo. Naam, mtazamaji, bila shaka sasa tunaungana naye wakili Danstan Omari tuweze kuchanganua na kubaini mengi zaidi kuhusiana na mchakato huu wa kusikizwa kwa kesi ya rufaa kuhusiana na mchakato wa BBI. Danstan, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante Nick na watazamaji wa KTN News, hamjambo nyote.
Naam. Tunatumai kwamba wajambo. Hebu tuangazie hili wakili kwa kina na tuweze kuangalia uamuzi ambao umetolewa na hao majaji kwamba watakuwa wanatoa tarehe ya kusikizwa kwa kesi mwendo wa dhuhuri hivi. Hebu kwanza tuanze kwa yale uliyowapata kutokana na kile kikao cha asubuhi.
Jambo la kwanza ni kwamba President wa Court of Appeal aliteua majaji watatu. Mmoja wa wale aliowateua ni yeye mwenyewe, aketi pale aweze kusikiza na kushiriki na kutoa uamuzi. Jambo la pili ambalo kidogo ni la kushangaza ni kwamba alichokianzia ni kuulizia mawakili wadhibitishe kwamba hawana shuku na wale majaji ambao watasikiza ile kesi, hivi kwamba wawe na confidence. Iwapo kuna jaji ambaye hawana imani na yeye, basi aondolewe pale. Kwa hivyo hili ni jambo la uwazi. Kumbuka kwamba Justice Daniel Musinga ana sifa kubwa zaidi. Nilisemea na Nick, wengi wa wadadisi hasa wanasheria walikuwa wanashuku kwamba mahakama ya rufaa ni mahakama ambayo inaegemea upande wa rais ama upande wa serikali, lakini jopo lililochaguliwa ni majaji sugu, ni majaji wanaoaminika, ni majaji hawawezi tingizika. Kwa hivyo tunajua kwamba ule uamuzi utakaotoka katika mahakama ya rufaa utakuwa ni uamuzi uliojikita katika sheria. Hilo ndilo jambo la kwanza. Pili, tumeona jambo lingine ni kwamba wale ambao walifanya application ya kusimamisha ule uamuzi kwa muda, stay, walikimbia na kutoka. Ile ilikuwa application ya 52B ya kwamba ile stay ifanyike, referendum iendelee. Wote waliondoka na wakasema kwamba wameachilia zile application zote, sasa wanataka, wamefile rufaa kamili, sasa ni apili itasikizwa. Kwa hivyo wote mawakili wamekubaliana kwamba ili tuweze kwenda mbele, sababu tatizo hili, swala hili ni nzito zaidi, basi lazima tuende kwa appeal bila kusikiza application. Tatu, jambo ambalo kidogo nimemwona aliyekuwa Attorney General juzi Professor Githu Muigai akiwakilisha IEBC amesema kwamba IEBC imelemazwa na yale maamuzi yaliyotolewa pale chini katika Supreme, katika High Court, na angependa at least kuwe na apewe dawa ndogo kidogo, ile conservative orders kidogo ziondolewe ili IEBC iweze kuendelea na taratibu za kuendeleza kuandikisha Wakenya kupiga kura, kuendeleza mambo yake. Lakini umeona upande ule wa kina Havi umepinga na kusema kwamba hayo ndio masuala mazito ambayo yanahitajika kujadiliwa. Tunangojea mwelekeo utakaotoka wakati ambapo baada ya lisaa moja majaji watakaporudi. Swala la nne ambalo limeibuka ni kwamba ni kama wamekubaliana taratibu na muda utakaotumika, lakini mwisho jaji amesema kwamba yeye angependelea ama lile jopo la majaji lingependelea kusikizwa ile kesi iende karibu wiki ya kwanza, wiki ya pili ya mwezi wa Julai. Ikiwa kusikiza kwa ile kesi substantively itakuwa aidha wiki ya mwisho ya June ama wiki ya kwanza Julai. Uamuzi wao hautakuwa uamuzi utakaofanyika kwa siku tatu, utahitaji wiki mbili ama tatu kuandika. Basi uamuzi ule wa BBI katika koti ya rufaa ya mahakama ya rufaa huende ukatolewa mwezi katikati ya mwezi ya Julai ama mwanzo wa mwezi wa Agosti. Je, sheria yasema nini kuhusiana na referendum? Sheria yasema kwamba referendum haiwezi fanywa mwaka mmoja ukisalia kura za general election zifanywe. Katiba ya Kenya yasema kwamba kura za 2022 zitafanywa Agosti Jumanne ya pili mwaka 2022. Je, uamuzi huu ukitolewa upingwe kwenda mahakama ya Supreme Court ama wakubaliane referendum itafanyika? Naonelea kwamba mahakama imeweka breki, ile rege imesimamishwa, na wale waliosema kwamba hamna mtu atakayesimamisha rege, technically kwa hizo timeline ni kwamba rege ishawekwa breki.
Naam, wakili, na tukizungumzia suala hili la muda wa kusikizwa kwa kesi hii ya rufaa, vilevile tuangazie matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta siku ya jana katika sherehe za madaraka kule kaunti ya Kisumu, uwanja wa Jomo Kenyatta. Na tumeona wakili mmoja amejitokeza na kuuliza iwapo matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta yanaashiria mwingilio wa mahakama na huenda pengine yakaingilia kesi hii. Na tukaona pale jaji ambaye ni rais wa mahakama ya rufaa akizungumzia swala hili. Mwishowe, pengine maoni yako ni yapi na unafikiria pengine huenda ni uamuzi mahakama ametoa kwamba hizi mbio ambazo anatupeleka nazo tutawapeleka polepole pengine?
Wakili rafiki yangu Ochel Dudley, mdogo kwenye umbo lakini hatari kwenye akili, ameuliza swali hilo na akasema kwamba mmoja wa ule ambaye amekata rufaa, Rais Uhuru Kenyatta, jana katika Kisumu amefanya submission zake kama wakili na angetaka mahakama ipeane directions. Rais wa koti ya rufaa ametoa directions na amesema kwamba kesi zote zitafanyiwa mbele yao kotini, hazitafanyiwa kwenye ukumbi wa kisiasa. Matamshi yanayolenga kupiga vita, kudunisha, kuleta aibu, kukejeli na kufedhei mahakama hayatakubalika. Tatu, amesema kwamba wao watazingatia sheria vile ilivyo na ule ushahidi na idhibati zitakazowekwa mbele yao. Kwa hivyo, na mwisho ameelekeza kwamba hawatakwenda kinyume na sheria na taratibu. Na ukiona ameuliza mawakili, diary zenu zikoaje? Kumaanisha kwamba hutalazimisha mahakama iweze kwenda vile unavyotaka. Kwa hivyo nafikiri kwamba yale matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta ndiyo yameelekeza mahakama kuonyesha kwamba haimo mikononi na kuchukua uongozi ama taratibu za vile watakavyotenda kazi zao kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo nafikiri amepigwa kumbo Rais Uhuru Kenyatta hivi kwamba mahakama lazima ijinasue kwenye sura inayoonekana katika taifa kwamba ile mahakama imekuwa captured, imeshikwa, ni mahabusu wa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo nafikiri kwamba wale waliomwambia Rais Uhuru Kenyatta akazungumza kule Kisumu ndiyo sababu mahakama imesukuma hii kesi kwenda mbele. Kwa hivyo nafikiri kwamba ule wakili wa Rais Uhuru Kenyatta, Senior Counsel Gatonye, amesikiza na ameelewa kwamba kesi zinafanywa pale kotini, kesi hazifanywi outside. President ametoa onyo kwamba kesi hazitafanywa mbele ya magazeti na vyombo vya habari. Kesi wewe kama umemchagua wakili, nenda pale. Nimemwona Rais Uhuru Kenyatta amemchagua wakili wake, nimemwona Raila Odinga amechagua kina Orengo pale, nimemwona IEBC amechagua kina Profesa Githu pale. Kwa hivyo Sasa ni ulingo wa koti, siasa haitaingilia, na tunafikiri kwamba ilo onyo litazingatiwa na tunahitaji uamuzi ama kesi iendelezwe kwa taratibu za kisheria.
Na wakili, nikirudi kwa siku ya jana, pengine vilevile matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta, manake pia aligusia swala la kesi ya baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2017 na uamuzi ambao ulisababisha marudio ya uchaguzi mkuu mwaka huu 2017, na vilevile akizungumza lile alikuwa anazungumzia uamuzi wa mahakama kuhusiana na BBI na kusema kwamba wanabatilisha maamuzi na makadirio ya wananchi ambao ndio wanatoa haya maamuzi katika kura na katika haya maamuzi. Pengine unahisi kwamba bado Rais Uhuru Kenyatta na yale machungu na matamshi yake pengine yanaleta wasiwasi katika idara ya mahakama?
Tukiangazia uamuzi wa 2013 kabla ya 2017,
Naam.
Rais Uhuru Kenyatta alimbwaga Raila Odinga. Raila Odinga alisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta kamuibia kura. Wakafika mbele ya mahakama ikiongozwa na retired Chief Justice Mutunga. Uamuzi ule ulipotoka, ule aliyesemwa ameshinda ni Uhuru Kenyatta. Raila Odinga akasema kwamba maamuzi ya ile koti yalikuwa ni maamuzi haramu. Hakukubaliana. Tukaenda 2017, Rais Uhuru Kenyatta akatangazwa mshindi. Ndugu yake wa damu wanavaa manguo zinazofanana siku hizi na makofia. Raila Odinga akasema kwamba Uhuru, wewe umenibia kura. Wakaenda kwenye mahakama iliyokataliwa na Maraga. Maraga kweli akasema kwamba uamuzi wa IEBC ulikuwa kinyume na sheria, kwa hivyo akabatilisha ule uamuzi. Raila Odinga akashukuru mahakama na akasema kwamba ile mahakama imefanya kazi vizuri. Ile repeat, Raila Odinga aliingia mitini, hakuonekana. Uhuru akapigiwa kura akaingia. Mpaka wakati wa handshake, Raila Odinga alikuwa anasema kwamba ule wizi wake wa kura Uhuru Kenyatta ulikuwa ni kinyume cha sheria. Baada ya handshake mpaka juzi matamzi, ukimsikiza Raila Odinga, ukimsikiza ndugu yake Oburu Odinga, ukimsikiza wale watu wa ndani wake, bado wana imani kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliwaibia kura. Kisumu jana, Rais Uhuru Kenyatta anasimama na kusema kwamba uamuzi ule wa kubadilisha ushindi wake ilikuwa kubadilisha the will of the people. Wapi wale watu walikuwapo? Uongo ule mtupu. Hakuna will of the people ilikuwa pale. Pili, tumeona kwamba leo, jana tena amesema kwamba kubatilisha uamuzi wa BBI ni kuenda kinyume na wale wananchi, the will of the people. Na anasema kwamba wale the will of people wanampigia simu na wanamwambia kwamba wewe ndio rais, wewe fanya vile tunavyotaka, na ndio maana anakaidi amri za koti. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta ni kidogo anajaribu kupigana vita zake na sheria na katiba kwa kuwaleta wananchi pale katikati, hivi kwamba yeye anachokifanya ni kwa sababu ya wananchi. Lakini ukiangalia the will of people ya BBI, wale ma MCA walilazimishwa, walihongwa shilingi milioni 2 kununuliwa gari. Ile BBI iliyopitishwa kwetu Nyamira sio ile BBI iliyopitishwa Kitui, zilikuwa tofauti. Bunge ambalo baada ya kupitishwa kule, ile iliyoletwa bunge ni kulazimishwa watu wapige kura. Will of the people iko wapi? Ile BBI hakuna Mkenya aliyoiona. Uamuzi ulitoka kwa majaji matano. Hakuna Wakenya waliojumuishwa kwa public participation. Hakuna Mkenya aliyepewa ile nakala kuisoma, sababu tuliambiwa Rais Uhuru Kenyatta na ndugu yake wa ndani watoka nitoke baba washasoma ile katiba, washasoma ile BBI. Kwa hivyo hakuna the will of the people mahakama ilibatilisha.
Naam. Naam, wakili, tumeungana naye Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Ningependa nimrushie swali, lakini kabla niende kwake nitakuuliza hili swali kisha nimuulize yeye, na hapo hapo tunasalia hapo kwenye the will of the people, na tunakuuliza, je, mahali ambapo kama Rais Uhuru Kenyatta anavyosema sauti ya Wakenya, hapa ndo tunazungumzia the will of the people, sauti ya Wakenya, na katika maamuzi kama haya ya kuunda sheria na katiba, kwa lugha ya Kimombo anauliza where do we draw the line?
Laini ni moja. Katiba ya Kenya ilitengenezwa na Wanjiku, kule kwetu anaitwa Nyaboke ama Mura. Ikatengeneza executive ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, ikatengeneza parliament, ikatengeneza judiciary. Ile nguvu wale majaji wanafanya, hawakupewa ile nguvu na Rais Uhuru Kenyatta, walipewa zile nguvu na raia. Ile kazi Uhuru Kenyatta anafanya, alipewa ile kazi na raia. Kwa hivyo hawezi kuja kusema kwamba yeye ana nguvu zaidi kuliko wale. Wakenya walisema vizuri kwamba custodian ya constitution ni mahakama. Ndio maana wale rais executive huandikwa kazi miaka 5 wanavutwa. Wale parliamentarians wanaandikwa kazi wanavutwa baada ya miaka 5. Lakini wale ambao ni judiciary, anapoingia ule msichana kama Martha, ule mama Justice Martha Koome amekaa permanent and pensionable tangu aingie judiciary mpaka miaka 70. Kwa nini Wakenya basi hawakusema wao wawe ni watu wa kupewa kazi kama casuals? Kwa hivyo ni onyo na ni wazi kwamba Wakenya walisema atakayelinda katiba yao ni judiciary. Kwa hivyo the will of the people, huwezi kujipa nguvu useme kwamba mimi sasa nasikiza sauti za the will of the people, wapi wale watu? Tatu, ile katiba imetoa katiba ile ya 20 ile zamani. Kumbuka tulikuwa na katiba ya Kenyatta 1, Moi, Kibaki. Ile katiba haikuwa na njia za kuamend the constitution. Hii katiba ya 2010 imetoa taratibu, haijasema huta amend constitution, lakini imetoa roadmap 256 na 257 articles. Hutatoka nje. The will of the people iko pale ndani kwa 256, 257 article 10. Kwa hivyo lile rais anataka kujua ni kwamba hata kama ni will of the people, ile will of the people itafikiwa kufuata taratibu wale wenyewe waliweka. Taratibu walioweka ni hao Wanjiku.
Naam.
Wenye uwezo wa kubadilisha katiba ni hao Wanjiku. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta hatafanya kinyume na katiba alafu anasema kwamba mahakama imebatilisha the will of the people.
Aha. Wakili, salia tu hapo, nitakuwa nakuuliza swali kuhusiana na kuandaliwa kwa kura ya maamuzi wapo itawezekana kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 ambapo ni mwaka ujao, ama itakuwa namna gani? Hebu sasa nizungumze naye Bwana Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Kioko, karibu sana kwenye Leo Mashinani.
Asante Nick, asante sana.
Na tutaanzia hapo mahali ambapo tumewachia na wakili, na nikuulize swali. Je, kutokana na misimamo ya aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, tuliona kwamba fedha kuelekea katika idara ya mahakama zikifinywa kule, fedha zikaweza kupunguzwa. Tukaona vile vile Maraga alinyimwa kuapishwa kwa wale majaji ambao walikuwa ni 41, sasa ni majaji 40. Je, unadhani kwamba kutokana na matamshi yake Rais Uhuru Kenyatta kule katika uwanja wa Jomo Kenyatta, kaunti ya Kisumu siku ya jana, pengine wapo mahakama haitaweza kufuatilia nyayo vizuri kama anavyotaka Rais Uhuru Kenyatta, Na serikali yake pengine huenda wakapitia yale Maraga alipitia, ama hapa tukizungumzia Martha Koome ambaye sasa ni jaji mkuu, huenda akajipata katika hali kama aliyekuwa jaji mkuu David Maraga.
Mimi kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuja kujadili masuala haya nyeti ambayo yanaikumba nchi yetu.
Naam.
Kitu cha kwanza ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais bado ana machungu ya yale mambo yalimtendekea mwaka wa 2017. Ana machungu sana. Manake ile mahakama ambayo ilimnyima ama ilisema uchaguzi wa 2017 wa kwanza ilikuwa imekosa na ikadhalilisha uchaguzi huo. Hiyo mahakama ndiyo baada ya miezi miwili ilikuja ikasema uchaguzi ule uliofanyika wa repeat election ndio sawa. Hiyo mahakama ndio ilienda ikatengeza swearing in yake hapo Kasarani na ikamwapisha. Hiyo mahakama ndio ile ile ambayo mpaka leo mpaka kesho mawakili wake katika ofisi ya mkuu wa sheria Attorney General bado wao wanaenda na imekuwa ikiwapa judgment ama hakimu ambazo yeye mwenyewe anazitafuta na za haki. Yeye akinyimwa kitu, na hiyo ndio shida labda Mheshimiwa Rais ama wale ambao wanakaa karibu na Mheshimiwa Rais wanafaa waelewe, si kila kitu utapata ukienda kotini. Koti zetu na katika katiba hii yetu ambayo imetengezwa, koti ziko na level 4. Ile koti ya huko chini zinaitwa magistrate, kuna koti ya juu high court, kuna koti ya kukata rufaa court of appeal, na kuna ile koti juu zaidi Supreme Court. Yale mambo yanafanyika katika koti ya juu ambayo ndio high court, kama hujaridhishwa unaruhusiwa kuenda katika kukata rufaa katika court of appeal. Yeye kama mtu ambaye alibeba Biblia na kusema ataithibiti na atailinda na ataichunga katiba yetu, yeye ndio mtu wa kwanza ambao hafai kulalamikia watu wakifuatilia ile wataita kwa kizungu due process. Sasa kwa sababu ya hiyo hasira, na umeona katika ugavi wa rasilimali ya Kenya, bunge inapata zaidi ya bilioni 34. Serikali ya kati central government inapata zaidi ya trilioni 1.5. Serikali za ugatuzi ama county assembly zinapata bilioni 342 ama 46. Alafu idara ya mahakama inapata bilioni 17 peke yake. Sasa hapa ndio shida ya ile inaitwa access to justice inaingia. Ukianza kugandamiza koti ama mahakama kwa kuinyima fedha ya kufanya maendeleo yao, hata mwananchi yule ambao hayuko katika kesi hizi anaumia. Yule mtu ambayo ako na kesi Kwale Lungalunga leo, kesi hiyo imesimamishwa ama inaenda polepole kwa sababu mahakimu katika koti ya rufaa hawapo, ama mahakimu katika koti ya juu hawapo, ama ni wachache. Sasa haya mambo yote inamdhuru yule mwenye na asiyekuwako katika hizi vita, na hayo ndio mambo rais anafaa aelewe. Pili, na kile cha kustaajabisha ni kwamba jana ilikuwa sherehe ya kwanza ambayo kaimu ama Chief Justice mkuu wa Kenya alihudhuria katika official capacity yake kama Chief Justice na kama mkuu wa kitengo ambacho ni independent katika katiba yetu ambacho ni mahakama judiciary. Na ilikuwa makosa sana kwamba Mheshimiwa Rais alichukua muda huo wote katika hotuba yake kusomea mahakama. Mimi nadhani hapo kuna kitu alikosea, kwa sababu mahakama zetu kadri ya katiba ya 2010 ile tulipitisha, tulisema mahakama zetu ziwe huru na zisikue ama zisichukue mwelekeo kutoka kwa rais ama kwa mtu yoyote yule. Ndio kila mtu akienda kotini ana haki ya kupata haki ama ana uhuru wa kupata haki yake.
Naam. Na papo hapo katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta akasema kwamba majaji wana nia kuzuia mabadiliko katika katiba, ambapo sasa tunazungumzia masuala ya BBI. Inamaanisha nini kwa majaji na idara nzima ya mahakama?
Hiyo ni kuwatisha. Ukweli wa mambo, hiyo ni kuwatisha, kwa sababu hawa majaji hawaja kuongelea. Hata ukisikiza ile judgment ilipeanwa na koti ya juu High Court, hawakuingilia uzuri ama ubaya wa maswala ambayo yako katika BBI.
Naam.
Wao kile waliongelea juu yake ni kwamba process hapa mulifikaje na katiba yetu inasemaje kuhusu jinsi ya kubadilisha katiba hii.
Kwa hivyo hapo ndio wao wanaongea, hawajamkosoa rais kwa maoni yake kwamba oh, hii itasaidia vita zisifanyike, oh, hii italeta uhusiano, oh, hii itafanya nchi ikae vizuri. Hawajaongea juu hayo mambo. Wao kile wanachosema ni kwamba katika process nyinyi mulifuatilia njia gani kufikia malengo haya mnayoyafanya. Na ukiangalia pia ile judgment ya 2017 ile Maraga aliongea ya election ya kwanza ya 2017, Maraga alisema ni lazima tufuatilie kanuni na processes zetu ndio tujue kile ambacho kimezaliwa kimezaliwa kwa haki ama kimezaliwa kwa ubaya. Hii ya leo, hii ya BBI, hawa mahakimu pia wao wanaongea juu ya swala la process. Mlifuatilia njia gani kufikia hapa? Na hiyo ni lazima Mheshimiwa Rais aielewe kwamba kama njia unayoifuatilia si nzuri, ukienda kwa mahakama watakuregesha nyuma. Enda ufuatilie njia nzuri ndio upate kile ambacho wewe mwenyewe unataka.
Naam, Wakili Danstan, hebu nirudi kwako sasa tuweze kuelewa katiba na suala hili la kura ya maamuzi wapo itakuwepo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao mwaka 2022. Pengine hebu tueleze sheria inasemaje kuhusiana na hili na vile vile kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu ufanyike inafaa kwa namna gani?
Sheria inasema kwamba referendum haiwezi kufanyika ikisalia mwaka mmoja. Hata zile sheria zingine zinasema kwamba ili constituencies ziweze kutengenezwa na IEBC, lazima zile constituencies ziwekwe kabla ya mwaka moja kwenda kura. Kwa sababu hiyo imekuwa shida, sababu pia ile kidude kilichotoka parliament kingeenda kwa rais. Rais alikuwa apeane IEBC. IEBC tengeneze referendum kabla ya kumalizika kwa siku 90. IEBC ili kutayarisha lazima iandikishe wapiga kura, iandikishe iwafanyishe training, iframe ile question, ndio ile question participation iweze kufanyika, yale mambo ya taratibu zifanyike, ndio kura ya referendum iweze kufanyika. Practically wale majaji watakaposikiza ile kesi, na umesikia kwamba jaji Musinga, president ameelekeza kwamba majaji watakuwa 7. Uamuzi ule sio kitu rahisi. Nafikiri huu ndio utakuwa uamuzi mzito kuliko uamuzi wowote ule ushaifanyika. Na pia ule uamuzi yeyote atakayeshindwa atarudi, ataenda Court of Appeal. Kwa hivyo practically hatuna imani kwamba ile itafanyika, kura zitapigwa na referendum itakuwa imefanyika. Lakini wanasiasa ni wanasiasa. Huenda sasa wakaanza kusema basi kura za urais hazitapigwa mwaka wa 2022. Tuongeze muda wa rais na tuongeze muda wa parliament. Bunge laweza kuongezwa tu iwapo kuna state of emergency. BBI sio state of emergency.
Naam, wakili.
Rais muda wake na
Naam, hebu nikuulize papo hapo tu manake umeweza kulizungumzia, lakini kikatiba sasa itakuwa ni kwa misingi gani kusukuma mbele tarehe ya uchaguzi, pengine tuseme kama ni Jumatano, naam, Jumanne ya mwezi, Jumanne ya pili ya mwezi Agosti mwaka 2022, kura ya uchaguzi mkuu pengine iweze kusongeshwa mbele kikatiba itakuwa ni kwa misingi gani?
hamna sababu unless Kenya iko kwenye vita. Hatuko kwenye vita.
Naam.
Pili, Nick, hatuna sheria ya referendum. Lazima ile sheria idungwe ndio tuweze kwenda kwa referendum.
Naam.
Kuna dhana ya kwamba tulifanya referendum 2007 na 2010, lakini hatukuwa na hiyo sheria. Kumbuka wakati huo hakukuwa katiba hii tuko nayo ya Wanjiku 2010. Katiba iliyo sasa lazima kuwe na referendum law. Itarudi kwenye bunge. Ile bunge hatujui kama lile bunge litasimama. Kumbuka kuna advisory ya Maraga ya kuvunja bunge kwa sababu haikupitisha sheria za kina mama. Mahakama ilikuwa imeanza kusikiza ile kesi ikasimamishwa, kesi ilienda kwenye Court of Appeal. Kwa hivyo kulingana na makesi zilizomo kotini na kulingana na taratibu ya administrative actions IEBC nataka kufanya ndiposa iweze kufanyisha zile kura, na ile tarehe ya Jumanne mwezi wa 8 mwaka 2022, kwa sababu imejikita katika mawe, haiwezi badilika. Ndiposa anasema kwamba kwa maoni yangu, sio kama wakili, naona kwamba Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na nia hata dakika moja BBI kupitishwa.
Aha.
Alikuwa amejua atafanya kinyume na sheria, mahakama itatupilia na atamwambia ndugu yake, baba pole, mimi nilitaka BBI iende mbele, mahakama imekataa. Sasa tufanye nini? Wewe jipange, mng'ang'ane na kina Ruto na kina Gideon Moi 2022. Rais Uhuru Kenyatta atakuwa amejinasua ule ulimbo alio nao sasa.
Aha. Naam, bila shaka wakili, kuna njia tofauti za kuangalia mdahalo huu ama mjadala huo. Hebu kwa sasa kidogo tu tuwasikize viongozi wa dini wanasemaje kuhusiana na hatua hii ya BBI.
Our position is that we should not rush for anything. We have said, though it is a right of anybody to appeal a ruling, a court made a ruling, it is a right, everybody has a right to appeal. But if we are asked, we are saying the issue of referendum and the constitutional amendment should be pushed until after the next general election. However, Parliament should focus on amendments that will help the IEBC run a smooth and a clear general election in 2022.
So you're not in support of any side in that?
We are not in support of any because we also look at the time that is left before the general election. It is not practical to have an amendments. It will be rushed, and we will come back to it again and say we did the wrong thing, we want to amend. So let's sober up as a nation and wait for after general election. We can amend the constitution, we can bring everybody on board, and everybody can feel part of the process. Yeah.
My name is Vincent Afande from Radio Citizen.
Yes.
I've heard yourself.
Naam, bila shaka mtazamaji, sauti ya viongozi wa dini pale wakiongozwa naye Askofu Hudson Ndeda kuhusiana na swala hili ya rufaa, lakini naomba tutakuwa tunapata mapumziko muda si mrefu, lakini kabla tuende mapumzikoni, Joseph Kioko, nitakuuliza hili swali, umemsikiza pale wakili akizungumza, na vilevile kumekuwa na semi za kwamba huenda bunge likapitia njia nyingine kuweza kupitisha mswada huu wa BBI kabla ya uchaguzi mkuu ama kabla ya mikakati ambayo imewezwa ama muda ambao umewekwa na katiba. Uwezekano wake pengine utakuwa unakwenda kinyume na sauti ya mwananchi kama anavyosema Rais Uhuru Kenyatta.
Kama kweli ni sauti ya mwananchi, ni kweli tutumie njia zote zile ambazo tunazo tupate yale mwananchi anayoyataka. Kama njia ni kwenda kwa referendum, kama ingewezekana ingekuwa sawa, kama vile wakili amesema na vile maaskofu wamejitokeza, wacha hawa pia wale wa Kikatholiki wamejitokeza wakasema saa hii hakuna muda kamili wa kufanya referendum na kufanya uchaguzi ule ambao kikatiba unafaa ufanyike tarehe 9 Agosti mwaka 22. Hakuna huo muda, haupo.
Aha.
Hata hii kesi ukimsikiza vile Justice huyu president wa koti ya rufaa Musinga amesema June tarehe 23 ndio uwezekano wa kumalizana na haya mambo.
Musinga.
Kwa hivyo tushaingia Julai. Yoyote atakayoshinda ama atakayoshindwa katika koti ya rufaa ataenda Koti ya juu zaidi, mahakama ya Supreme Court. Hiyo itakula mwezi wa Agasti. Tutakuwa tushaingia katika zile miezi 12 ambazo ndizo za kisiasa. Kunayo, kwa vile bado katiba hii ya 2010 bado ipo, kuna yale ile zinaitwa timelines ambazo zimepeanwa. Kwa mfano, vyama vya kisiasa lazima vipeane majina ya candidates wao by mwezi wa 9, mwezi wa 5 tarehe 9 2022.
Naam.
Kuna vitu vingine lazima vifanyike, hizo timelines bado zipo. Kwa hivyo huwezi changanya haya mambo, na BBI ikipita kutakuja swala la kutengeza hizi constituency, maeneo bunge mapya. Sasa hiyo ukiangalia na ulinganishe na constitutional changes zile zipo, kutaleta utata mwingi. Ni heri tutatue ama tukubali kwamba swala la kura ya maoni kwa kufikia pale limefikia, hiyo njia ina shida. Wacha tutafute njia mbadala.
Naam.
Njia mbadala ni ile ambayo nimesikia Senator Sakaja wakiongelea, nimesikia kina Aden Duale wakiongelea kwamba yale mazuri ambayo yako BBI na anaweza kupitishwa kupitia bunge yapite, watu wasinyimwe. Yale magumu ambayo labda yanataka kura ya maoni, hii kura ya maoni ijumlishwe na kura ile ya general election, badala ya watu kupewa ballot paper 6 waongezewe hiyo moja, iwe ndio ya kupigia kura ya maoni. Hayo masuala yote ni kwamba watu wakae, viongozi wakae, waongee, watu waache kujipiga kifua.
Naam.
Mheshimiwa Rais aache kuona kwamba BBI ni yeye mwenyewe na Raila. Ni muhimu wakubali Kenya ni kubwa kuliko yeye mwenyewe na Raila. Awalete washikadau wengine, awalete watu wa kanisa, awalete hata Mheshimiwa Naibu wa Rais Ruto, wakae tujadiliane. Je, hii fikra yako wewe Mheshimiwa Rais tunaweza kukusaidia aje ndio wewe ukistahafu hii iwe legacy yako nzuri, kwamba ulituacha mahali pazuri.
Naam.
Lakini akiendelea na kifua na kutukana mahakama, umeona mahakama imeshasongeza na siku zaidi ya 23, bado kuna masiku yanaliwa na huwezi kimbiza mahakama, hata ikakuwaje huwezi kimbiza mahakama.
Bila shaka.
Kwa hivyo mimi ningeomba sana, na saa ingine inaitwa heshima si utumwa. Kuheshimu wale wengine wamekaa katika viti vya uongozi katika nyadhifa tofauti tofauti, na kukaa na kuwasikiza si utumwa bali ni uongozi.
Naam.
Kama Mheshimiwa Rais angekubali hivyo, aite kuwe na ile inaitwa national dialogue ya kikweli, mimi nadhani tunaweza nufaisha ama tukapata rufaa kwa zile vitu labda zingepotea hii kitu ikiendelea vile inaendelea.
Aha. Naam, mtazamaji huyo hapo Joseph Kioko ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa pamoja na wakili Danstan Omari. Saleni tu hapo, tutakuwa tunaendelea na huu mjadala, lakini mtazamaji nikukumbushe ni kwamba adhuhuri ya leo, ambapo si muda mrefu ambao tunatarajia kwamba kupitia kwa mahakama hii ya rufaa kile kikao cha majaji watatu basi kitakuwa kinatoa uamuzi wa ni lini kesi hii ya rufaa itaanza kusikizwa, mtazamaji, wakisema kwamba huenda ikaanza kusikizwa aidha mwishoni mwa mwezi huu, mwezi wa Juni, au mwanzoni mwa mwezi wa Julai. Tutasubiri tuone itakuwa namna gani, na vile vile kudadisi zaidi, kufafanua na kuona iwapo kura ya maamuzi itafanywa kabla ya wakati ambao umewekwa katika katiba. Napumzika kidogo, muda si mrefu nitakuwa narudi nikupashe na mengi zaidi, usiondoke.
This is KTN News.
Trees are wonderful. Trees protect you from the harsh sun. Trees stop soil erosion. And trees bring rain and cool your environment. And you know what's better than trees? Fruit trees. Fruity Schools Africa, in partnership with the Standard Group, is excited to introduce the Fruity Schools Africa Project, an initiative.